Damu yangu haitakuwa bure, damu ya mwanangu haitakuwa bure, damu ya mwanangu haitakuwa bure. Aishivyo Jehova aliye hai, damu yangu haitakuwa bure. Niko radhi na kufungwa miaka yoyote mnayotaka kuifunga, lakini klipu hii inayoongea jioni ya leo, klipu hii inayoongea mchana wa leo itabaki milele ikipiga kelele. Mtakapokaa popote itapiga kelele, mkiwa na wake zenu itapiga kelele, mkiwa na waume zenu itapiga kelele, mkiwa na watoto wenu nayo itakwenda kulipa kisasi.
Mkisikia Mbarikiwa ameuawa ama amekufa, basi Andrew Gabriel Kantimbo atakuwa anajua kila mpango ulivyokuwa unaendelea. Helbeth Mlelwa, mtoto wa Mbarikiwa, naandika tarehe 1 Oktoba mwaka 2024. Kesho Oktoba 2 ni rufaa ya kesi ya Mbarikiwa kuuawa kwa mwanae wa kipekee. Andrew Gabriel Kantimbo RCO wa Mbeya anahusika moja kwa moja na ubaya wowote unaoweza kuendelea kwenye maisha ya Mbarikiwa, na hata Mbarikiwa akiuawa, basi tutatakiwa kumuuliza Andrew Gabriel alilipwa pesa ngapi kufanikisha mpango huo, nani aliyemtuma kufanya mpango huo? Kwa sababu moja, wakati Mbarikiwa anatangaza kupitia YouTube kwamba Saidi Hussein Nasoro, mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa wakati huo Februari 2023, ndiye aliyehusika na mpango ama kupanga mipango ya kumuua mwanae wa kipekee Wokovu Mbarikiwa.
Hii ni video ambayo wengi imewasikitisha na hata wengine kuwaliza baada ya kuona Profesa Jay akiwa katika moment kama hii, na hii ni kutokana na kile ambacho alichokipitia hapo kipindi cha nyuma, kwamba tuliweza kuona jinsi gani hali yake ilivyokuwa.
Na nimesikia Saidi Hussein Masoro akijitapa, anakiri, anaongea mbele yangu kwamba alihusika huyu Andrew G Kantimbo ndiye aliyepanga mipango ya kumwita Mbarikiwa polisi Central Mbeya kana kwamba anamhoji amsaidie, kumbe ana malengo ya kumgeuzia kesi.
Wengi tulishuhudia michango mbalimbali ikichangwa, lakini pia viongozi na wasanii wenzake wakiweza kuchangia kwa ajili ya kuweza kuimarisha afya ya Profesa Jay. So hii video unaiona hapa alikuwa ni Muhimbili hospitali ambapo alikuwa akifanyiwa matibabu, lakini wengi hawakuamini kwamba huyu ni Profesa Jay.
Kwa maana hiyo basi, Andrew ndiye aliyekuwa mlalamikaji wa kusema Mbarikiwa amesambaza taarifa za uongo.
Tunajua ni mtu fulani ambaye alikuwa na mwili, alikuwa na body fulani imeenda heavy kidogo, lakini baada ya kuiona hii video basi utajua kwamba huyu jamaa kweli kuna moment alipitia ngumu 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 kweli kweli.
Namba 2, Andrew kwa kuwa ndiye aliyekuwa mlalamikaji kwa yoyote, kwa vyovyote vile, ndiye aliyesimamisha mashahidi wa uongo ili Mbarikiwa akutwe na hatia.
So bana Profesa Jay hatujazoea kumuona na mwili huu.
Kwa bahati mbaya sana hii kwamba mashahidi hawa wa uongo kuanzia yeye mwenyewe Andrew walijikanyaga sana mahakamani kujibu maswali ambayo Mbarikiwa alikuwa anawaulizwa, kwa kuwa wakati huo hakuwa na wakili yeyote.
Kwa hiyo hii ilikuwa ni mara ya kwanza kumuona kutokana na ugonjwa ambao alikuwa anaumwa na ulikuwa unamtafuna kweli kweli. Wengi tulikuwa tukiweka roho mikononi kuamini kwamba muda wowote mwamba anaweza akatutoka, licha ya kuwa na mafanikio katika game, lakini pia kuwa ni kiongozi, alishawahi kuwa ni mbunge, lakini afya ama uzima ni kitu bora zaidi kuliko chochote.
La tatu, mashahidi wale wa uongo walionyesha kabisa kwamba hawajui hata kitu wanachokitolea ushahidi ni kipi, kwani baadhi yao, mfano daktari aliyekuwepo saa mtoto anafariki alitaja jinsia ya mtoto kuwa ni wa kiume mwenye umri wa miaka 13, wakati Wokovu alikuwa ni wa kike mwenye miaka 11.
Kwa hiyo bwana huyo unayemwona hapo ni profesa, na hapo alikuwa akifanyiwa matibabu kidogo kumnyosha nyosha mgongo baada ya kutoka kwenye chumba cha ICU ambacho alikaa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo hapo alikuwa akimnyosha nyosha kidogo mgongo.
Daktari huyo alisaidia kuthibitisha kwamba hawa mashahidi ni mashahidi wa uongo waliosimamishwa.
Kwa hiyo yeye mwenyewe alipost na aliposti kama kumbukizi juu ya kile alichokipitia. Sasa hivi afya yake kidogo imeimarika na yuko vizuri kidogo kiafya, ingawa bado hatujamuona kwenye shughuli yoyote ile ya kimziki ama ya aina yoyote tu tuseme, bado mwili wake anauendelea kuujenga akiwa nyumbani.
La nne, mahakama ilipopitia ushahidi wote na kuzingatia kwamba mlalamikaji ambaye ni Saidi Hussein Nasoro hajafika mahakamani na wala sio mlalamikaji, ila mlalamikaji ni Andrew Kantimbo. Mahakama ikampa ushahidi Mbarikiwa Mwakipesile kwa kuwa hakuna shahidi aliyethibitisha kwamba mimi sikuongea hayo maneno.
Kwa hiyo watu wengi walikuwa wakimpongeza mkewe ambaye alisimama naye bega kwa bega. So hiyo ndo maana ya kuwa na mke ambaye anakupambania wewe katika shida na raha. So bana, drop comment hapo chini.
Shahidi pekee aliyetakiwa kuthibitisha ni Saidi, tena akiwa na point out ya mazungumzo ya simu ambayo siku hiyo aliongea na mjumbe wake alienda kwa Mbarikiwa na alienda kwa Mbarikiwa.
Takia afya njema Profesa Jay, utakuwa umetisha kinoma noma. Bye bye.
Kushindwa kufanya hivyo kunaonyesha wazi kwamba aliongea maneno hayo. Kwenye mazingira kama hayo, Andrew Kantimbo kwa kimvuli cha Dash amekata rufaa kutaka kesi ya Mbarikiwa irudiwe tena kupitiwa na majaji. Sijajua kwa lengo la kumpa ushindi yeye au la. Huyu ndio Andrew G RCO wa Mbeya. Mimi namuona ni mtu mbaya sana na ana roho ya unyama mithili ya mauaji. Jaribu kuona kama yeye sio Huseni, sio Saidi Hussein Nasoro na aliyetajwa ni mtu mwingine, yeye anapigania yote hayo kwa faida gani? Kama Saidi Hussein Nasoro hajatokea kukanusha malalamiko ya Mbarikiwa tena akiwa na ushahidi wa wazi, huyo anayetokea kumshtaki na kukata rufaa kwenye hii kesi yeye ni nani? Je, majukumu yake ya kikazi au ni uchawa? Kama ni uchawa atakuwa chawa nani sasa hapo? Analipwa shingapi kwa kazi hiyo? Hii ndiyo Tanzania tuliofikia sasa. Wakubwa wake Andrew hakuna anayechukua hatua na malalamiko haya yameshalalamikiwa maeneo mengi, ila hakuna aliyechukuliwa kwa ukubwa mzito uliotakiwa. RPC Mbeya Benjamin Kuzaga malalamiko haya anayajua ndani nje, ila anashindwa kumthibiti Kantimbo. Mkuu wa mkoa Mbeya Homera malalamiko hayo anayajua vizuri kabisa na hakuchukua hatua yoyote. Kweli kama tunaongoza au tunalinda watu, tunalindaje watu na tunawatesa au kuwaua? Sisi tutakaa kimya? Kuna jambo linatakiwa liendelee hapa, bado hatujaweka wazi mambo yote, ila tutaweka wazi kwa sababu ya dunia ilipofikia sasa. Taarifa nyingi tunazo, nyingine leo tutaziweka kwenye kabati. Mwisho, Mbarikiwa kama akirudi tena gerezani, kuna uhakika wa 98% kuuawa na akatoka maiti. Kama hatauawa basi ni kwa sababu anajua kuwa aliongea sana kuuawa kabla hajaingia, na wanajua watoto wake tutapiga kelele sana kuhusu mauaji yake. Wako watu wengi sana wanaojiita mna nafasi kwenye system, mnaona na mnajua ubaya huu, ila mnanyamaza. Ni swala la muda tu, tukiona ugali unakaribia kumwagika na sisi tunamwaga mboga ili tusiwe na deni la kujibu mbele za Mungu kuhusu wajibu wetu. Nitafafanua zaidi kuhusu Kantimbo kuhusika na kifo cha Mbarikiwa, lakini kwa ufupi. Moja, mtu hufa baada ya mateso na mawazo, stress kuongezeka sana kwenye maisha yake na maumivu ya kiwango cha juu sana. Mtu kuua mtoto wake alafu anakushtaki na anakufunga gerezani, maumivu hayo sio ya kawaida hata kidogo. Mbili, Mbarikiwa pale alipo ni mgonjwa, ana shida ya mgongo au kwa ujumla unaweza kusema the back, ikijumlisha vertebral column na spinal cord. Mazingira ya gerezani ni mabaya sana kulingana na hali yake, kwa hivyo uhakika wa kuumizwa, kuteswa na kuuawa ni mkubwa sana. Mbarikiwa ameshafichua siri nyingi za gerezani kupitia kitabu chake cha Mcha Mungu kutoka gerezani. Hivyo gerezani wanamsubiri kwa hamu kubwa sana kwamba wamfanyie lolote litakalomaliza hasira yao ya kuwaumbua. Huyu anayepanga mpango wa kumfunga Mbarikiwa ndio anayepanga mpango wa kumuua huyo huyo. Leo naishia hapa. Mbarikiwa sana, amen. So bana, huu ni ujumbe ambao nimeutoa kwenye post ya Kikosi Kazi, na unajua kwamba Kikosi Kazi ni ya mwenyewe Mbarikiwa Mwakipesile, ambapo siri ni nyingi sana, ila naomba tu drop comment kwamba inasadikika Mbarikiwa anatakiwa arudi gerezani na mpango mkubwa ni kuuawa. Sisi hatujui, ila hivyo tu ndo ilivyosadikika na wao ndo walivyoandika hivyo, kama nilivyoweza kukusomea. Hicho nilichokusomea ni wameandika wao. So bana, drop comment na utuambie. Bye bye.